Okay, mambo vipi? Natumai uko mzima, uko salama kabisa. Nashukuru kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yangu iitwayo West Media. Karibu tena katika toleo langu la leo. Leo nitazungumzia namna ya kuwa mwadilifu, yani how to be honest. Leo katika toleo langu nitatoa hatua 8 za namna ya kuwa mwaminifu. Wazungu wanasema how to be honest. So today on my episode I'll be giving 8 steps on how to be honest. I will start with the first one. I'll be saying the points in English and I'll be describing them in Swahili. Kwa nitakuwa naeleza kwa Kiingereza point, alafu naeleza kwa Kiswahili. Hatua ya kwanza of how to be honest au namna ya kuwa mwaminifu, obey the dictates of one's conscience. Maana yake ni inasema heshimu sheria au mamlaka ambayo yanatakiwa kuheshimiwa kutoka kwa mtu fulani kwa sababu ya imani yake au tabia yake. Tunafahamu kabisa kwamba tunakutana na watu wenye tabia mbalimbali, wenye imani mbalimbali. Kwa hiyo tuheshimu mamlaka walionayo kwenye zile imani walizonazo. Kama mtu anaamini kwamba ukimchinja kuku ni kosa, kwa hiyo tuwaheshimu katika zile mamlaka walizonazo katika ile imani wanazoziamini. Pointi ya pili nasema accepting one's potentialities and limitation, not hiding them from others. Maana yake ni inasema kubali ubora uliopo ndani ya mtu husika, hata kama ubora huo haujapata kuonekana kwa watu mbalimbali. Uwezo huo alionao unaweza kuendelezwa mbeleni. Uwezo huo ukiona kwa mtu, waambie na watu wengine kuhusu uwezo alionao mtu huyo, sio unabakia nayo, unajua kabisa fulani ana uwezo fulani wa kufanya kitu fulani, na baadaye hicho kitu kikikuzwa kinaweza kaleta matokeo fulani. Sasa ukanyamaza ukabaki nayo. Ili kuwa honest, kuwa mtu mwaminifu, unatakiwa uambie na watu wengine kuhusu uwezo wa mtu huyo, ili uwezo ule uweze kuendelezwa ukaleta tunda baadaye. Hatua ya tatu inasema speaking the truth in all occasion. Maana yake nini? Tamka na kusema ukweli katika mazingira yoyote, katika hali mbalimbali ambayo utakuwa upo. Unaweza kuwa upo katika hali ya ugonjwa, unaweza kuwa upo katika hali ya kushtakiwa, occasion yoyote, hakikisha unaongea ukweli. Hatua ya nne inasema admitting one's fault truthfully. Maana yake nini? Maana yake inasema kwamba kubali kusema makosa ya mtu katika hali iliyo ya ukweli bila kumsingizia makosa mtu huyo. Hapa ina maana ukiona mtu anakosea unatakiwa kutoa taarifa na kusema ukweli wa kosa alilofanya kama alivyofanya bila kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Yaani unakubali kwamba fulani ametenda kosa, lakini unaelezea lile kosa jinsi lilivyo. Hatua ya tano, displaying correspondent through word and action. Onyesha uwajibikaji kwa maneno na vitendo. Usiwe unakuwa msemaji tu bila kuwa na vitendo. Kwa hiyo uwe mwajibikaji wa kweli. Hii ndio hatua ya tano ambayo itakupelekea wewe uwe mtu mwaminifu. Hatua ya sita, accepting full responsibility for work done. Kubaliana na majukumu yako yote mpaka kazi ikamilike. Kwa maana nyingine, usiwe mtegeaji katika shughuli ambayo unafanya. Unachukua majukumu yako yote unayafanyia kazi kama yalivyo mpaka kazi ikamilike. Hatua ya nane ambayo ndio ya mwisho ambayo itatupelekea sisi tuwe watu waaminifu au wazungu wanasema tuwe honest, not taking or receiving or giving bribe. Usihusike katika kutoa rushwa, usihusike katika kupokea rushwa, wala usihusike katika namna yoyote ya rushwa. Hii ya nane nakukumbusha, ukizirudia hizi kuanzia 7, ya 6, ya 5, 3, ya 4 na pili ya kwanza, utaona kwamba zinaingiliana. Kwa hiyo ukizifanya zote kwa pamoja, ina maana utakuwa mtu honest, utakuwa mtu mwaminifu katika jamii. Sasa kabla sija finalize, ngoja nifunge kwa kusema hatua hizi 8 kikamilifu, yani bila kuzielezea. Hatua ya kwanza nasema obey the dictate of one's conscience. Hatua ya pili nasema accepting one's potentiality and limitation, not hiding them from others. Hatua ya tatu inasema speaking the truth in all occasion. Hatua ya nne inasema admitting one's fault truthfully. Hatua ya tano nasema displaying correspondent through word and action. Hatua ya sita nasema accepting full responsibility for work done. Hatua ya saba inasema not deceiving others, avoiding cheating in an exercise. Yes. Hatua ya nane na ya mwisho inasema not taking or receiving or giving Bribe. Niseme tu asante sana kwa kuwa pamoja nami na kuomba usisahau kusubscribe katika channel yangu ya YouTube hapa chini. Pia unaweza ukashare na marafiki baada ya kusoma na kuelewa kusikiliza. Unaweza ukanipigia simu iweze kuniuliza mawili matatu tukaweza kushare hapa na pale. Namba yangu ya simu ni 0718 51 57 83. Pia ukiona hutaki kunipigia simu, unaweza ukaingia Instagram ukaandika YST World, YSTEE World, utanikuta Instagram. Ukienda Facebook utanikuta kwa jina la YST Media au YST Kitua. Hayo majina mawili yote utanikuta mimi. Twitter, ukienda Twitter utanikuta kwa jina la YST Kitua. Kwa make sure una subscribe katika akaunti yangu, subiria mambo makubwa yanayokuja. Usikose kuwaambia na marafiki zako ili next time na wenyewe wapate kile ambacho wewe umekipata siku ya leo. Nashukuru, naomba ushauri unaweza ukaandika hapo chini pia kwenye comments. Thank you so much. Karibu tena, endelea kufuatilia my page. Asante sana.